Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS. Yani BBS kama kawaida katika kipindi chetu hiki yani ni Bongo Boxing Story. Nilishakufahamisha kwamba timu yetu ya Tanzania ambayo imeenda kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola ambayo timu yetu ya Tanzania imeenda imepeleka michezo mbalimbali. Kwa upande wa ngumi nilikutajia orodha ya mabondia ambao wameenda katika kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Jumuiya ya Madola kupitia mchezo wa ngumi. Katika hao mabondia tulikuwa tumewakilishwa na mabondia watatu. Shaona maana na nikakuonyesha wakajitambulisha wakaongea fresh kabisa. Sasa nakuletea ripoti namna na jinsi wanavyoendelea vizuri katika kushiriki hayo mashindano ya Jumuiya ya Madola. Mpaka sasa wote wako wanaendelea vizuri, mpaka sasa hamna mchezaji hata mmoja ambaye ametolewa katika hao mabondia watatu. Kuna mchezaji ambaye amecheza ameingia hatua ya robo fainali. Mchezaji huyu anaitwa Yusufu Changalawe ambaye anacheza uzito wa light heavyweight. Umeona maana kilo 75 mpaka kilo 80. Amefika hatua ya robo fainali. Amecheza vizuri sana mashindano haya ya Jumuiya ya Madola, ametuwakilisha vizuri sana. Hiyo ni hatua ambayo kusema kweli ni kubwa sana. Hatua ni kubwa sana kufikia hatua ya robo fainali. Wachezaji wengi sana wa kwetu kufikia ni nadra sana kufikia hatua hiyo. Kwa maana hiyo sasa hatua inayofuata sasa hivi atakaposhinda mechi yoyote katika hatua hii ya robo fainali, akicheza tena akishinda mechi yoyote, anakuwa amejihakikishia kushinda medali yoyote kati ya silver, gold, anakuwa amejihakikishia kushinda medali yoyote katika hizi. Na iwapo atakaposhinda hiyo hatua ya robo fainali, anaingia nusu fainali. Akiingia fainali sasa, akiingia fainali huko yani ndio mwisho, yani ndio fainali kusema kweli ni mpaka hapo anakuwa yupo katika hatua ya viwango vya juu sana. Mpaka sasa kusema kweli tunajivunia na tunapongeza timu ya Tanzania ambayo imetuwakilisha kupitia mchezo wa ngumi. Mpaka sasa wachezaji wanafanya vizuri sana. Hii ni kutokana na maandalizi mazuri, jitihada nzuri, moyo na kujituma ili kuweza kufanikiwa na kufanikisha zaidi. Mimi kusema kweli nitakuwa naendelea kufuatilia hatua kwa hatua ili niweze kuendelea kuwaletea ripoti zaidi kupitia taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Hongera sana Yusuf Changalawe, bado tunakufuatilia, tunakuombea kwa Mungu na tunaamini kabisa kwamba utafanya vizuri kama ulivyokuwa umetuambia we mwenyewe. Alishatuambia hapa akasema atailetea medali nchi yake. Na ni kweli hatua anayofikia sasa hivi tunaamini kabisa kwamba hatukosi medali, kama si ya dhahabu basi tunaweza kupata hata ya silver. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki wana michezo wa Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizo, UKC TV.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.